Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa hapa tukiachana na hayo yote, mtu naona ambaye ana shughuli semaji.
Tupe hiyo. Semaji.
Sema nataka nimfungulie kodi. Semaji iko hivi, kwenye hamasa zijazo, ukizingatia ninachokwambia uwanja unajaa.
Hebu mpe hiyo kipi ambacho anapaswa kuweza kukizingatia.
Yaani semaji, narudia tena, akizingatia hili nalolisema sasa hivi, Benjamin Mkapa hata viwanja viwili vinajaa.
Simba hii ambayo mashabiki wanasema wamesusa.
Simba hii akizingatia, lengo tu azingatie, ule uwanja unajaa hadi na shamba la bibi.
Acha utani.
Wana moyo
Uliona ile mechi kwanza, mechi ya mwisho ile?
hawanizingatii. Wakinizingatia kwenye hili, cha kwanza kabisa viingilio bure.
Viingilio?
Bure kama Moze Katumbi. Kwa mashabiki ni bure, lakini kwa Mo ananunua siti zile. Inakuwa sio bure hapo. Unaibadilisha kidogo. Cha kwanza viingilio bure.
Bure kabisa yani.
Bure watu 60,000, Mo ana hela ya kununua. Kama Moze Katumbi kanunua, yeye anashindwaje?
Lakini kama inakuja hivi.
Kwanza kiingilio bure. Alafu cha pili, ushanielewa? Asemaje atakaye kuja uwanjani yeyote getini anapata 10,000 ya nauli.
Sasa unaitia tena, umeitia klabu hasara ya kiingilio bure, unaitia tena hasara ya nini?
Hiyo sio hasara kwa Mo. Mo ni bilionea, Mo ana hela. Akiamua kufanya, wewe unataka uwanja ujae. 10,000 mlangoni ya nauli.
Bwana, mimi naona kama hiyo ya kiingilio bure kama inatosha hivi.
Haitoshi. Kiingilio bure watu wanaweza kasusa. 10,000 mlangoni ya nauli.
Ushaonaga ile mechi ya TP na Al Ahly waliocheza na Al Hilal, walicheza pale, uwanja ulifurika sana. Sasa Simba ukisema ile goma bure kabisa, uone kama
Sasa sikiliza, sasa unanogesha, unatia na 10,000. Alafu kuna zile jezi ambazo zilikamatwa, zile sijui pisi 100,000. Alafu unasema kila mshabiki atakayekuja uwanjani ataondoka na jezi ya Simba kama shukurani kwa kuja.
MCHOME unataka unatia hasara kwenye timu MCHOME.
We uwanja, hasara tulizonazo ni kubwa za kusajili. Mbona kuna wachezaji wamesajiliwa wako benchi wanakula mamilioni ya hela. Wako benchi na hawajacheza mechi hata moja. Hiyo ni hasara kwa Mo. Hata B moja amalizi. Hamasa.
Hamasa.
Msemaji, ukizingatia hili tiketi bure, mtu anapewa nauli na jezi kwa usumbufu. Yani jamani, jezi hapa, asanteni kwa kuja. Uwanja unatapika ule. Lakini akipuuzia akatembea na kispika mtaani kuhamasisha, wataingia watu watano pale.
Anasema yeye wakirudi akitua Tanzania anaanza kule Mbagala na aendi bila sijui scout, bila sijui mgambo, yeye kama yeye anaanza kule.
Asipuuzie, wanasimba wana maumivu. Yaani kudharau walichokisema ni makosa. Yeye azingatie tu chini nilichomwambia. Yaani hii hapa hamasa unaweza ukaifanyia chumbani. Usitoke hata nje, umekaa zako ndani jamani, atakayekuja anakula 10,000 kiingilio bure na jezi anapata.
Full house.
Baba, viwanja viwili vinajaa.
Kama inakuja hivi.
Mimi sina kwambia, sisi ni watu wa football. MCHOME ni mtu wa football na tatizo lao wananipuuzia. Mimi ni mtu wa mpira, wafanye hivyo waone. Pale semaji kwanza angerudi kwenye form kwanza. Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuwalipa mashabiki wetu kwa kuwasumbua. Unaona inavyokuja hiyo? Unaona inavyoingia akilini hiyo?
Unataka kuifilisi klabu MCHOME.
Nisikilize, kuna kumfilisi klabu na kuna kumfilisi tajiri. Hii hela anaitoa tajiri, haitoi klabu. Mwanangu Mo ni young billionaire in Africa, tajiri namba 1 Tanzania. Yaani hiyo hapa hata Mo Extra ile iliyowekwa bango ile, hela zake.
Hii hapa.
Hii Mo Extra hii. Hela zake hadi chenchi inabaki, mauzo ya siku moja tu. Achukue tu mauzo ya Mo Extra ya siku. Haya, nendeni kafanyeni hamasa. Kudadadeki 10,000. Watasema tunajaza uwanja, lakini sisi tumeshinda uwanja.
Ushindi.
Kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, na Simba inavyofanya vibaya, unadhani kuna mshabiki ataenda kulipa tena kiingilio pale?
Tunasusa mechi.
Walisema ile mechi tu ya Suluhu walisema wanasusa. Mechi tu ile tulisuluhu na ASEC Mimosas hapa. Watu walisema tunasusa hatuji uwanjani. Tumeenda nani kule Jwaneng Galaxy tumesuluhu. Tumeenda Wydad tumepigwa. Unadhani kuna mtu atakayekuja kujaza uwanja hapo atoe hela yake?
Huenda hii pila la kocha Benchika likaweza kuwarudisha wachezaji lakini pia mashabiki, kwa sababu wanasema kiwango ambacho kimeweza kurudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Simba ambayo ni mpya, imezaliwa upya.
Bana, kwanza nashukuru kwa kumsaidia kwa sema pila Gamondi. Ulikuwa unasema pila la Gamondi. Hebu ameanza pila la Benchika.
Pira benchika.
Tuendelee kwenye mada. Nishakwambia hivi, kucheza mpira mzuri na kufungwa, sawa? Ni sawa sawa uchukue maji na unga uchemshe, useme utapata uji. Bila sukari ni kuchemsha maji na unga tu. Yaani hamna ladha yote unaipata. Yaani kwa hivi kucheza mpira mzuri sawa, lakini makundi kinachohitajika ni pointi.
Aga mashindano.
Wahenga wana usemi wanaosema anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Anayecheka mwisho ndo anayecheka sana.
Ndio anayecheka sana.
Unajua ukimwangalia Yanga naweza kasema yeye ana afadhali kidogo, yeye ana afadhali kwa sababu ratiba yake haiko tight kama yetu.
Yanga.
Na ukiangalia kundi lake lina afadhali, sio kama kundi letu. Unajua before makundi kuanza tuliamini namba 1 Wydad, namba 2 Simba, namba 3 ASEC, namba 4 Jwaneng Galaxy ndo anashika mkia. Lakini imepigwa nyuma geuka mpaka sasa hivi hakuna timu kwenye kundi ambaye ana uhakika wa kumfunga ASEC Mimosas. Hayupo.
Amekuasha.
Hajawahi na hatokuja mtu kumfunga. Kwa hiyo sasa Wydad ashapiga hesabu akaona kwamba huyu ASEC hatumuwezi. Tunahitaji pointi 3, pointi 6 za Simba. Yaani Wydad anahitaji pointi 6 kwetu.
Kwa amechukua tatu na hapa da ana tatu za kwake.
Ashachukua kwanza tayari kiungo wetu Putin hachezi mechi ijayo. Unaona ana kadi za njano 3.
Yupo kwenye kifungo.
Kwa hiyo Putin pale kati hayupo. Advantage ya kwanza wataitumia. Kitu cha pili watamweka Mzamiru pale. Sio kiungo mbaya lakini naye age imeenda.
Kiungo punda yule mzoefu.
Uzoefu sasa, kazi na umri. Umri na wewe Mzamiru umeenda sana. Haya, unakuja ukija pale mbele ndo kama yale yale. Hayaeleweki, mauzauza. Kwa hiyo Wydad atahitaji achukue pointi 6 kwa Simba. Yaani hii mechi ijayo Wydad ndo anacheza na refa. Si yuko ugenini? Anacheza na refa.
Sio wewe wa nyumbani unacheza na refa.
Wewe kama tajiri atashindwa tu kutoa 10,000 za hamasa, ataweza kumlipa labda milioni 500 refa. Kama 10,000 za hamasa atashindwa kutoa na kuwaita watu waje uwanjani, labda refa atake milioni 300 atatoa. Niacheni masiala. Kwa Wydad cha kwanza atacheza na refa ile mechi. Sasa anahitaji zile pointi 3, atawaambia filimbi nyingi ziwe kule. Na ukiangalia wachezaji wengi wa Simba wana njano njano. Kwa hiyo atajitahidi hiyo mechi zikae na nyekundu.
Nyekundu kabisa.
Ile game ya kule niwaambia ina penalty na itokea. Kwa hiyo mechi ijayo ya kwa Mkapa lazima iwe na kadi nyekundu. Lazima Wydad avuke. Wydad yupo kwenye makundi, yani lakini anagombania tuzo ya klabu bora Afrika. Yupo top 3, afu atoke makundi kweli? Hatokubali. Kwa hiyo Wydad atahitaji pointi 6 na katika hizo 6 tayari ana 3 mkononi. Kwa hiyo mlima uliobakia kwake ni rahisi, na tusipokuwa makini Wydad makundi ataisha anaongoza kundi.
Wydad huyu huyu.
Kwa sababu Jwaneng Galaxy Wydad lazima amkazie achukue pointi 3. Yaani hizi mechi Wydad haitohusisha quality wala nini, ni mwenye ubavu. Una
Kwa hili kundi ambalo wewe unaona nani anachomoka pamoja na Wydad, kwa sababu moja kwa moja umeshampa nafasi ya kuweza kuondoka.
ili kundi anayeanza kaenda robo finali ni ASEC Mimosas na Wydad.
Kwa Jwaneng na Simba.
Jwaneng na sisi labda tujipange msimu ujao. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, ni mambo ambayo yako wazi. Wale jamaa Wydad imeamka. Unaambiwa Wydad mechi 17 hajawahi kucheza mpira kama aliocheza jana. Jana amepiga boli moja hatari. Na Simba na sisi tunaambiwa si mechi 12 na Simba jana amepiga boli moja hatari. Unajua kwa nini imekana na boli hatari? Vibonde wawili wamekutana. Ile mpira ilikuwa sio ya quality, wale butua butua vibonde wawili wamekutana.
Kwa hiyo kiwango cha Simba jana hujakikubali kabisa.
Kile kiwango nilitamani, unajua huwezi kumsifu labda mwanamke wako ni mzuri kwa wanawake wabaya. Ili umsifu mwanamke wako mzuri, msimamishe na pisi, ndio unamuona, unaona mwanamke wangu anaonekana hapa.
Pisi kali.
Kwa Simba huwezi kumsifu Simba ni mzuri kwa Wydad. Wydad aliyechoka. Simba tungeona ubora wake kwa ASEC Mimosas, tungesema kweli hii Simba imekiwasha. Ikicheza na ASEC inafyata mkia. Ikicheza na Jwaneng Galaxy mkia katikati ya mapaja. Ukicheza na Wydad mkia unasimama. Ina maana umeona Wydad huyu ni mdhaifu. Kwa jana, mechi ya jana ilikuwa ni wadhaifu wawili wameoneshana ubabe, na Simba amekuwa kibonde cha kundi kwa sababu Wydad hakumfunga mtu yoyote kwenye kundi zaidi ya Simba. Kwa hiyo ina maana Simba ndio mbovu wa kundi lile.
Tuje hapa tuzungumzie hili. Kuna Stefano, kuna huyu Pacome afu kuna Chama. Kwenye mechi mbili ambazo zimechezeka nyumbani na ugenini, umeweza kuzitazama zote. Unazungumziaje?
Pacome Zouzoua ana viblichi blichi hivi.
Sijui umri umeenda au ni
Amna. We Pacome ana falsafa moja ya mpira ambao watu wengi hawaijui. Nipe chafu nikupe safi. Yaani we Pacome mpigie pasi popote alipo, mbaya kiasi gani, anakurudishia pasi imenyoka. Nipe chafu nikupe safi.
Nikupe sana.
Ile ni falsafa yake. Unajua Pacome watu wengi tunamdharau tu bure, lakini yule jamaa hana quality ya kucheza Tanzania. Yaani tena Yanga wamlinde sana ule mshikaji. Kuna baadhi ya vilabu vikimuona habaki. Kwa mfano Manchester inayohanyahanya, haya ukimchukua huyu Chelsea, wakimuona Manchester City wakimuona jamaa hawezi kumwacha kwa sababu
Pacome huyu huyu. Mbona unatupanga Pacome? MCHOME.
sasa nakupanga nini, quality yake sinaonesha. Unajua hivi mchezaji wa Simba ambaye mwenye kiwango cha Pacome ni nani?
Sio namlinganisha na Chama.
Chama. So huyu anayelinganishwa. Unajua sasa hivi Chama kinachomtokea labda watu wengi wakijui. Waswahili wanakuambia mbwa ukitaka kumuua mtafutie jina baya. Unajua kitendo cha Chama kuanza kuwekwa benchi, unaelewa maana yake? Chama anataka kuachwa. Kwa watu wanaandaa mazingira kwamba ionekane Chama kiwango kiliisha, Chama kiwango kibovu, na ndio maana anakaa benchi. Kwa hata ikifikia hatua ya kuachwa, mashabiki tusilalamike kwa sababu Chama ndo kipenzi cha mashabiki. Lakini Chama kuingia makundi ni juhudi zake. Unajua tumecheza kule Zambia, Chama katia goli 2 kwa mguu wake, tulikuwa tushakufa ile mechi. Bila quality ya Chama tungeenda wapi sisi? Lakini leo hii Chama anakaa benchi, Saido hana on target, sikumbuki ni lini alipiga on target kwenye haya mashindano. Lakini Saido anacheza dakika 90, Chama anaanza benchi. Ina maana ndo ule ule nilichokuambia kwamba mbwa ukitaka kumuua mtafutie jina baya. Kwa kinachoendelea sasa hivi wanataka kumpa jina baya Chama ili atakapoondoshwa watu wasilalamike.
Sasa kwa nini wamuondoshe ili hali kiwango chake bado kipo, wana Simba mnamhitaji?
Sasa inawezekana Simba ukamhitaji mchezaji lakini viongozi wasione kama ana msaada. Lakini mimi nadhani kabisa Chama akipata good time nzuri ya kucheza, Chama bado ana kitu. Huwezi kufananisha Saido. Unajua pale Simba kuna wachezaji wanaweza kukaa na mipira. Chama ana kitu mwanangu. Chama ni mchezaji. Chama wakijichanganya akakutana Chama na Pacome. Wakajichanganya wakamwacha mba, wananchi wakamkamata. Chama njoo tukufariji, tumeisha. Yule jamaa bado ana kiwango sana. Kwa mimi nadhani ni wakati sahihi wa uongozi, kama wanahitaji kufuzu, waachane na Saido mambo ya kwanza, waachane na Onana mambo ya kwanza. Wamwanzishe Chama, wamwanzishe Fili, winga kaikibu, winga kaifili na Chama wana asili ya kupishana wale watu. Combination inakubali, Baleke atatia magoli. Lakini kama utamng'ang'ania Saido ambaye kila touch anapoteza, hawezi kukaa na mpira, hawezi kusababisha faulo, hawezi kufanya chochote, tutapigwa tena.
Napigwa tena. Haya, tumalize kabisa na Young Africans. Unaona nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata kwa kila ambacho mpaka sasa hivi michezo ambayo imebakia, lakini pia michezo ambayo wameweza kucheza.
Yaani kwenye ile kundi la Yanga yeyote ana nafasi ya kufuzu. Kwa sababu mtu wa kwanza ana pointi 5, mtu wa pili ana pointi 4, si ndio? Mtu wa tatu ana pointi 3, mtu wa mwisho ana pointi 2. Ina maana tofauti ya mtu wa kwanza na wa pili ni pointi 1. Wa pili na wa tatu pointi 1, wa tatu na wa nne pointi 1, wa kwanza na wa mwisho ni pointi 3. Ina maana watu wakikutana, huyu wa mwisho akimfunga wa kwanza anakuwa amelingana pointi. Sio, unanielewa? Kwa mimi naamini kabisa kwenye lile kundi ni kundi gumu. Unajua ukiangalia aggregate ya umri wa Madiama ni miaka 22. Aggregate yao. Maana wana kundi la vijana ambao wana uwezo wa kukimbia dakika 90. Kwa hiyo Yanga iko kwenye kundi gumu. Ukiangalia Cairo, Misri ndo Al Ahly ndo watu wa fitina wa fitina wa fitina. Ukimwangalia Belouizdad wa Arabu watu wa fitina wa fitina wa fitina. Wanabaniwa marefu wanakuwa upande mwingine. Kwa hiyo Yanga ana wakati mgumu kiukweli. Anahitaji maombi.
Anahitaji maombi.
Maombi tuwaombee. Inshallah wale marefa wanaotoka misikitini kusali waje wachezeshe zile mechi, anaweza akapata chochote kitu.
Ila mbali na hivyo
Wanajitahidi, wana quality ya kufuzu, wana wachezaji, lakini marefa waga wanawaua. Kwa hiyo hata kama anaweza akatolewa, Anza katolewa kwa nguvu tu ya pesa na nguvu ya mamlaka ambayo timu zingine walizonazo basi.
Mchezo wa juzi ulilalamika sana, kuna video zinasambaa, umelalamika sana, umevaa jezi ya Simba, lakini pia unalalamika kwa Yanga Afrika kuweza kupata matokeo ambayo aliweza kuwapata kule Ghana.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mechi za Yanga mashabiki wa Simba tunaangalia. Mechi za Simba shabiki wa Yanga anaangalia. Hii iko wazi. Wakubali wakatae. Na kipindi mimi naangalia ile sehemu mpira, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kinachoendelea. Unamwangalia shabiki wa Simba unamuona kabisa anaumia kwamba Yanga anahujumiwa. Wewe ogopa shabiki wa timu nyingine anasema mnahujumiwa. Sio kitu kidogo. Sawa, mimi labda wanaweza kusema tumemzoea nao wengine. Yanga kahujumiwa sana ile mechi na inauma, inauma sana. Inauma.
Kwa nini niumie wakati wewe unapenda mtani afe afu wewe utambe?
Mimi siwezi kumwombea mwenzangu mabalaa eti kisa labda wewe darasani unatoka wa kwanza, basi mimi nifanye kila mbinu kukufelisha. Mimi ninachotakiwa kufanya na mimi ni kusoma, nije kuwa kama wewe na sio kuandaa mbinu za kukufelisha. Sasa nifurahie mtani akianguka kwamba mimi ninapanda, kwamba Yanga akifeli mimi napanda. Yanga tuko naye kundi moja, tuko makundi tofauti. Kwa nini mimi nisherehekee kuanguka kwake? Tuko makundi tofauti, yeye ana kundi lake na sisi tuna kundi letu. Lakini nchi ni moja, linapokuja swala la utaifa, tuungane, tupeane support. Mbona mimi mashabiki wa Yanga tunapocheza tukifungwa kama jana, mimi nimepokea hela nyingi sana leo za pole.
Hmm?
Maokoto.
Yaani kuna hela za pole, hela za pole sio salamu za pole.
Yaani ndio hizo salamu si mtahitaji. Yaani Yanga baadhi ya mashabiki wamenitumia pesa, Mchome pole bana. Kishangaa 20,000. Pole bana.
Sasa hizo si wanaunganisha wanasema bahasha hizo sasa.
So bahasha ile ni pole, wanajua mimi ninavyo feel. Unajua wanaoamini mimi ni shabiki wa Simba ni mashabiki wa Yanga.
Hmm? Kwa nini sasa?
Mashabiki wa Yanga ndo wanaamini mimi ni Simba. Haki ya Mungu.
Eh?
Wanaamini mimi ni Simba ni mashabiki wa Yanga.
Wanaoamini kusema mashabiki wa Yanga,
Tafuta shabiki wa Yanga yeyote umuulize hili swali. Tambia
wanaoamini kusema wewe ni shabiki wa Yanga.
watu wa Simba. Unaona mambo yalivyo vice versa, hawaniamini kabisa.
Kwa hiyo imekuwa vice versa.
Lakini napoenda kwenye mechi za Simba, watu wengi wa Simba wananiamini, wananiambia dogo, unajua mpira, unavizungumza ndio vinavyo happen. So nishakuwa na fan base kubwa hata kule wananikubali. Na kama kutakuwa kuna tuzo za mashabiki bora, sikosi.
Hivi Mchome, pindi ambavyo umeweza kuanza kuongea ukweli, wewe unasema unaongea ukweli, kuna ugumu gani ambao umekwisha kupitia mpaka ukasema sasa naacha ushabiki, au kuna hiyo hali ambayo hujaifikiria?
Before kwanza unajua kuambia watu, unajua Simba ni taasisi kubwa. Kuiambia ukweli taasisi ambayo yenye watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 ni kazi. Humo ndani kuna wauni, kuna askari, kuna wanasheria, kuna usalama, kuna wanajeshi, kuna walimu, yani kuna watu wa kila aina. Ushaelewa? Cha kwanza mimi nilijiandaa kisaikolojia kwamba kitakachotokea inshallah itakuwa ni mipango na Mungu. Kitu cha pili nikazingatia kwamba sivunji sheria ya nchi. Simtukani mtu, siitusi taasisi, simtagi mtu kwa maslahi yangu binafsi, nitazungumzia hisia zangu. Na sheria ya nchi yetu kuzungumzia. Rais ashatupa uhuru kutoa maoni yako sio kosa.
Ni huru kikatiba huko,
Kikatiba upo uhuru wa kuzungumza, basi nikatumia uhuru wangu kufikisha maoni yangu. Vitisho na meseji zilikuwa nyingi na mpaka kesho zinakuja.
zipogo tu,
Zipo, yani zile shonaga ni mapambo yani kwenye Instagram yangu.
ushazoea.
Shazoea sana. Mimi kuna watu wananipigia simu siwajui hadi mechi ya jana. Kuna watu mimi namkasibura missed call 10 15 nampigia mmoja, bwanangu Mchome. Unaona kilichotokea jana? Yaani sasa na mgonjwa anataka kufa afu anaomba uji. Na wa Simba.
Shabiki ni shabiki wa Yanga wa Simba, umeungana.
Bwana mgonjwa anataka kufa anaomba uji. Sasa ile maana yake nini? Tunakaza tunaachia sekunde, yaani sekunde mbili zinatushinda. Kwa ni vitu ambavyo vipo, nijiandaa kisaikolojia na nikakaa na management ya mimi na management mwanangu, sijakwambia.
Eh?
Na management na timu, nina timu.
Inakumanage kabisa. Kuna mwanasheria ukimgusa tu Mchome humo.
Yaani humo ndani kuna kila watu. Ngoja naweke wazi, mimi kwenye timu yangu kuna, afu watu wajua mimi nakurupuka. Mimi na kila mtu kwenye timu yangu. Humo ndani kuna kocha, kuna mwalimu wa viungo, kuna mchambuzi. Ushaelewa? Kuna wa bodyguard, si security, kuna si kuna usalama, yaani kuna kila aina ya mtu wako kwenye timu yetu. Bana Mchome, unachofanya hichi ni sheria, hichi ni makosa cha. Mimi kuna interview nyingi sana nishazi cancel. Napanga bana wanangu nataka nizungumze, hichi unavunja sheria, achana nacho.
Si kama mimi hapo umeniambia ongea kwanza na meneja.
Ongea naye kwanza. Umeona? Kwa meneja akiruhusu bana unazungumzia nini? Pita hapa, pita hapa, pita hapa, utakuwa kwenye haki.
Bana, nataka zungumzie hichi uko sahihi. Kwa mimi na watu. Kwa watu wasije kaona baba. Unajua Mchome anaweza kumuona baba anatembea peke yake, ukahisi yuko peke yake. Oya. Mimi niko under control mwanangu.
Hivi kuna ugumu gani ambao huo unaupata unapoenda kuangalia mechi za Simba?
Cha kwanza ni kuangaliwa vibaya. Mwanangu ananiangaliaga vibaya sana. Unajua kwa pale mtu unamchukia afu una cha kumfanya, kwa unabaki unamkata jicho. Sema kinachonibeba kingine, mimi nikienda Simba sinakaa tiketi za gharama.
Hamna kuguswa tena.
Yaani kule kuna security. Mimi siwezi kukaa mzunguko. Naenda kwenye tiketi za gharama, nakaa labda VIP B au nakaa VIP A. So ile pale inanifanya na kuwa safety napotoka kama Simba wananipa ulinzi, kwa hiyo nakuwa niko safety sana. Yeah.
Mtaani wanakuchukuliaje mara baada ya kuweza kuona mtandaoni unashambuliwa, sasa watu wa mtaani kwako wanakuchukuliaje?
Kwanza mimi wananiona kama mfalme wa kitaa, yani ile eneo mimi ndo mfalme wao. Kwa mwanangu mimi huku mimi ndo mfalme wao. Yaani huku mimi na utawala wangu.
Chome.
Yaani ukija ukanigusa hata, yaani ukanifuata hata nyuma mtaani umeisha. Mimi huku tuna watu bwana. We nabii kwao. Mimi ndo nabii ninayekubalika kwao. Mimi huku na utawala kwa sababu mimi naishi vizuri na watu. Nishakwambia kwenye timu yangu na benchi la ufundi liko mtaani hapa.
Kwa kumalizia kabisa, unawaambieje mashabiki wa Simba lakini pia unawaambieje mashabiki wa Yanga endapo kila ambacho wanatarajia kwenye hii michuano ya klabu bingwa yakaenda tofauti?
Mimi nachoambia kwanza tuwe wavumilivu. Mashindano ni magumu na tusiweke matumaini sana kwenye haya mashindano. Kila timu imesajili, kila timu imejipanga na kila timu inatamani kwenda robo finali. Kwa lolote litakalotokea iwe sehemu ya mchezo. Tusiwakatae wachezaji, tusiwakatae washabiki kwa ajili ya matokeo ya klabu bingwa. Lakini panapo ukweli tu tuna uwezo pia wa kuzungumza, tunaisaidia timu, tusiwe chawa. Tu tuna uwezo wa kuzungumza ukweli, tunaisaidia timu, maoni yetu yanafika mbali na nyewe waandishi mnatusaidia. Hivyo cha tatu, tuungane kwenye maombi. Inapocheza Yanga kama ni saa 9 mchana, Tanzania tuiombee. Yaani mashabiki wote Tanzania tuiombee Yanga. Inapocheza Simba saa 3 usiku, tuiombee Simba ili angalau tupate wawakilishi kutoka Tanzania kwenye mashindano. Ni jambo la kheri.
Shukrani sana.
Haina mbaya kaka.